Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect Kenyan flag. Niliona pale Nyayo Stadium wale ma Gen Z ambao wengine wametoka kwa nchi jirani na wengine wako tu hapa kando, tunawaonanga kila siku na tumewa accommodate. But wakati mnachukua Kenyan flag mnaweka chini, mnakanyaga, mnajipanguza nayo mahali kujionyesha, yani ati ni kitu chafu. That's disrespecting our national flag ambayo ina represent our national unity. The peace we enjoy today, hiyo flag ina represent. Na tutawaelimisha, mtajua black inamaanisha nini, green inamaanisha nini, red inamaanisha ile damu tulimwaga kupigania uhuru wetu, white inamaanisha nini. So wakati mna disrespect hiyo Kenyan flag, you are disrespecting us the people of Kenya ambao tumewaruhusu mmecheza na sisi game vizuri, mmechezea game kwa uwanja na kwa heshima bila hata kuulizwa. Mbona mfanye vitendo kama hivyo? Leo hii hatuwezi chukua flag ya nchi yenu tuifanyie hiyo madharau. Hapana, hiyo flag iko na maana na lazima iheshimiwe. Flag ya nchi yoyote iko na maana, lazima iheshimiwe. So Kenyan flag must be respected. Our Kenyan Gen Zs, nimeona mmenyamaza, ili jambo lizungumzia, ambia vijana wache madharau ndogo ndogo. Tunawaheshimu, tunawapenda na tumewapatia uhuru wa kufanya biashara Kenya, kuishi Kenya, na pia wengine wamekuja tu na wana enjoy freedom, all freedom. Actually Kenya is the only country in Africa mahali utaingia ufanye vile unataka, uishi vile unataka bila kusumbuliwa, bila kuwa harassed, na utafanya biashara yako. Unaona vijana wetu wa Burundi wameona opportunity ya kuuza chai na kuhawk makofia na vitu zingine ndogo ndogo, wame take it. Na hatujawaambia ati watokeni sasa, hii ni ya hawker. Niona TZ walipitisha sheria ya kufukuza hawkers na wao wachuuzi wadogo wadogo, lakini sisi hatuwezi fanya hivyo kwa sababu tunapenda majirani, tunaheshimu hiyo. So our Kenyan flag must be respected at all costs. Never disrespect our symbol of national unity. Thank you.
Oh my goodness, guys, Interior CS Murkomen comment about a widely circulating video where Mogadishu FC fans step on kick Kenya's flag during CAF match held in Kasarani Stadium in Nairobi. Oh my goodness, guys, this have created crazy reaction. Let me tell you guys, saizi watu wanasema kuwa Wasomali warudi kwao, they are not part of Kenya, hatuwajui hata kidogo. And guys, ile nakwambia, ile vita yenye iko hapa kwa mtandao ni vita kubwa sana. Actually watu wamesema kuwa Murkomen venye amecomment kuhusu hii issue, yani hafai kukua hapo. Guys, sikizeni tu kidogo, alafu tuende kwa maoni ya watu.
Ya mchezo ya mpira kuna watu ambao walikuwa na disrespect bendera ya Kenya na niliambiwa na Inspector General kwamba ofisi yake ilikuwa inaangalia kupitia ofisi ya DCI kuangalia ni kina nani na ilikuwa kwa minajili gani na uvunjaji wa sheria ambao umefanyika, watafanya nini. Kwa so tutawacha hiyo.
That amesema kuwa tutaiachia hapo, hiyo story tutaiachia hapo, lakini kuna watu wenye watashughulika nayo. But guys, watu hawaja feel like venye ameiongelelea, like ni kama hakuna ile uchungu yenye anahisi. Guys, you know there is that pain when you see someone disrespecting you. Yani Murkomen anaongea tu kuongea, ni kama hakuna kitu imehappen. So guys, acheni tu tuone comment section watu wanasema nini kuhusu haya Wasomalia walifanya. Kuna mmoja anasema Wasomalia warudi kwao, toka hapa na hiyo makofia yako ya takataka. Anamwambia Murkomen, anamwambia toka hapa na hiyo makofia yako ya takataka. That means huyu hajahisi kuwa Murkomen ameongelelea ama amekashifu hiyo kitendo kwa njia inayofaa. Kuna mwingine anasema mnafaa kuanza na wale wasichana wenye walikanyanga during. Aha, inasemekana kuwa kuna wasichana pia walikuwa wamekanyanga flag ya Kenya lakini hawakuongelelewa. Lakini guys, have you seen those Somalia boys venye wana kick flag ya Kenya. Guys, it's very very painful. Guys, mi sijui kama mi ndio huwa like na feel kitu kama hii. Mi I know flag inamaanisha nini, okay? And sio tu kujua, but I feel ile flag kukua pale, kuna watu wengi sana they fought for that flag to be there. It means peace, okay? It means our red Kenya. And guys, to see someone doing like that, yani someone who is your peace, eh? Mtu mwenye anakuja ana mess with your peace, the blood, ile damu yenye ilimwagika hii Kenya until today, Kenyans are still fighting for this country. Alafu uone mtu anachezea nini hivyo, eh? Uone mtu anatoka tu from nowhere anakuja kuchezea bendera ya Kenya hivyo. Kuna mwingine anasema hao maboys wakishikwa pia mimi nitafanya kitu nishikwe nipatane na wao huko ndani. DCI mkubwa ni Msomalia. Huyo anasema kuwa hakuna kitu watafanyiwa cause DCI mkubwa ni Mkenya. Murkomen, you are very handsome with that kofia. Aha, mwingine anasema kumbe nywele ngumu hawana akili. Aha. Hii isiende tu hivyo, Sunday wasibebe sana. Aha. Guys, kwanza kitu yenye imenifurahisha ni hii comment yenye iko hapa ati tuwanyime maji ya kuosha matako zao. Oh my goodness. Wakenya sijui hii akili bana mnatoaga wapi? Ati tuwanyime maji. Sasa tukiwanyima maji matako hawataosha, watanuka kunuka kwa watumii tissue. Oh my goodness. Ai, hii nayo, hiyo nayo imeweza. Aha. Ati Mungu ajibu maombi yetu, Matiang'i aingie. Of course, watu warudi kwao Kongo. Hiyo si sisi wa Kenya ndio tutadeal na wao wa Somalia. Hey, huyo anasema kuwa sisi kwa sisi ndio tutadeal na wao wa Somalia. Guys, let me tell you, ile reaction iko huku kwa mtandao ni noma. Waende kwao manugu, hata ni wachafu sana. Ati waende kwao ni wachafu sana. Imagine. Bana Murkomen, acha kubebeleza hawa Al-Shabaab. Oh my goodness. Oh my goodness. Ati acha kubebeleza hawa Al-Shabaab. So guys, acheni tu tuendelee kuona maoni za watu tofauti tofauti and we see how Kenya have reacted to this.
Yes, I love the way Kenyans have reacted about this. And guys, sisi wa Kenya tukishikana sisi kwa sisi, hatutawahi acha mtu atoke huko nje akuje atu disrespect kwa nchi yetu. Guys, sisi tumeenda nchi za wenyewe, tumekuwa very very disrespected, tumeenda nchi za wenyewe, tumeangaliwa vibaya, tumeenda nchi za wenyewe, tumechukuliwa kama watu wenye si wa dhamana, but sisi huwa tuna accommodate kila mtu kwa hii nchi yetu. It's the high time pia sisi tujivunie nchi yetu, si kukuja ati mtu atoke tu from nowhere anakuja kutupatia ile disrespect. Tusikubali. And I love the way Wakenya tumeshikana sisi kwa sisi kukomesha hii kitendo yenye ilifanyika.
Much love. Nawapenda sana. Thank you. Kindly subscribe, share my videos, like and comment, and see you in the next video. Bye bye. Much love.